Alfred Odhiambo, mbunge wa Butula, ndiye aliyewasilisha bungeni hoja hiyo na kumtaka waziri wa mawasiliano Samuel Poghisio kueleza ni kwa nini raia wa Kenya wanaoishi maeneo ya mipakani wanatozwa ada ya ziada au ya kimataifa wanapopiga simu.
Why then does the signal of Uganda cover outside Uganda? And they should only cover Uganda, which is their country.
Signals don't know international boundaries. They don't know where the country ends and where another country starts.
Isitoshe akapinga hisia za baadhi kwamba shirika la Safaricom ndilo linatoza wateja wake ada hiyo ya ziada na kueleza kuwa
First of all, it's not Safaricom charging. And secondly, these are not international rates. These are roaming rates. And there's a difference between the two, Mr. Speaker. The roaming rates, and the roaming rates are surcharged because the International Telecommunications Union suggests so, that if you consume services from another country in your country, you have to pay the rates obtaining at that time, which are called roaming rates.
Isitoshe aliongeza kuwa uwekezaji wa mitambo ya kupeperusha masafa ya mawasiliano katika mataifa jirani pia unachangia pakubwa, akisisitiza kuwa baadhi ya mitambo hiyo imeelekezwa humu nchini, matamshi ambayo hayakuonekana kuwaridhisha wengi, wakitaka kujua iwapo sheria zimebuniwa kudhibiti hayo.
I want to ask the minister to confirm whether we have rules that guides where the transmission mast should be put from the borders.
Mr. Speaker, the only rule is that you cover your territory.
Why can the signals not be blocked?
What I have decided is ask our regulator, the CCK, to enter into consultations with the regulator in Uganda to see to it that they can at least minimize the suffering of our people by asking the people on the other side of the border to point their transmission equipment in a direction that doesn't surpass the boundary. But that's
Na ili kujiepusha na tatizo hili, akashauri kuwa
you should go to your phone and search if there is another network manually. Move from that network and go to a properly established network in Kenya.
Zubeida Koome, KTN Leo.